Watumishi wa uongo tunawachunguza kupitia hapo. Amesema hivi, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani, nilikwambia utumishi ni issue ya ndani. Kwa hiyo hatuangalii unachokifanya nje ili kusema ni nani unayemtumikia kwa haraka haraka, lakini tunaona ile nia ya ndani, msukumo wako wa ndani wa kufanya unachokifanya ni nini. Na hiyo ndo unaamua uwe upande wa Mungu au uwe upande wa giza wa shetani. So anasema lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Twende mstari wa 15. Tunawajuaje sasa watu wa uongo? Biblia inasema tunawajua kupitia matunda yao. Ninaposema neno matunda, anasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda tafsiri yake ya kwanza ni kazi zao. Kazi zao. Kazi zao. Tutawatambua watu kupitia kazi zao. Hakuna namna unaweza au huyu mtu anaweza akaficha matunda yake. Hakuna namna mtu unaweza ukaficha matunda yake. Yaani hakuna namna. Bahati mbaya ni kwamba unaweza ukaficha wakati ambapo matunda hayajaanza kuonekana. Ila matunda, msimu wa matunda ukifika, yataanza kuonekana. Kwa sababu matunda pia wakati mwingine inaweza kuwa ni issue ya msimu. Hao watu kuna matukio ambayo yanaweza yakatokea ndio yakafunua uhalisia wake, ukajua kumbe huyu hakuwa mtu wa Mungu. Kumbe huyu alikuwa ni mtu wa giza. Wakati mwingine sio kila wakati tutaona matunda, lakini kuna wakati kuna matukio yatakayotokea, na hayo matukio moja ya lengo lake ni kufunua hali yao ya ndani na kukuonyesha hao ni watu wa aina gani. Ilipotokea fursa ya kumsaliti Yesu ndo tunajua hali ya ndani ya Yuda ilikuwaje. Ilipotokea fursa ya kupiga panga sadaka ya kanisa ndo tunajua hali ya ndani ya Anania ilikuwaje na Safira. Wakati wanaahidi walikuwa ni watumishi wa Mungu, tutatoa kiwanja kwa ajili ya Bwana. Lakini fedha ilipokuja, fedha ni tukio lilikuja ili funue hali yao ya mioyo yao. Ndio maana Mungu anasema moyo ni kitu cha ajabu sana. Anasema moyo wa mtu ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kuficha. Anasema ni nani awezaye kujua? Wanadamu wanaweza wasijue kwa haraka, ni mpaka Mungu ameleta tukio litakalofunua moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Sawa. Lakini pia nikisema kazi matunda yao, nimesema ni kazi zao. Maana yake kazi zao utaanza kuona jinsi wanavyofanya, vile wanavyofanya utaanza kuona. Lakini pia matendo yao, kazi, matunda yao, unaposikia matunda yao pia ni matendo yao, maana yake tabia zao, mienendo yao. Hakuna namna watu wanaweza wakajificha. Mtu yote ambaye ni wa giza, hakuna namna anaweza kukosa tabia za giza. Hakuna namna. Yaani ukisikia nabii yote wa uongo, hakuna namna anaweza kukosa tabia ya shetani. Hakuna namna, kwa sababu ni mtoto wa giza. Kuna watu ambao Biblia inasema ni wa ibilisi kabisa. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa ibilisi. Maana nyingine ni kwamba shetani ni baba yake. Na kama ni baba, kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kuna mwenendo usiofaa mtu anaweza kuurithi kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Maana yake lazima kuna tabia hata kama ni moja tu itakayofunua uhalisia wa huyu mtu, chanzo chake ni nani. Inaweza ikawa ni hiyo tamaa ya fedha. Ni mtumishi kabisa, anaonekana anahudumia watu, lakini kuna katabia kosa uaminifu. Ni mtu ambaye ukimweka karibu na mabinti haumwamini kabisa. Umweke karibu na mabinti, ukiondoka ukirudi. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Dr. Chris Mauki, alikuwa anaongelea kesi moja, anasema alienda mahali watu fulani wakawa wamempigia simu. Na walipompigia simu ni kipindi tu hizi wiki 3 4 5, wakati vijana wa vyuo wanakaribia kufanya mtihani, ni kama mwezi tu umepita. Anasema wazazi wa binti wa mtoto wakampigia simu, mtoto wao anasoma Dar es Salaam. Wakamwambia tuna binti yetu amekataa shule na nini, na muda wa mtihani umefika, hatujui sababu nini, tusaidie kuongea naye. Akamuita Dr. Chris, akamuita, akakaa naye ofisini, akaongea naye. Wakati anaongea naye, na usema ushuhuda kwa sababu naye ameweka mtandaoni. Bwana asifiwe sana. Anasema wakati anaongea naye, yule binti akamwambia, akaanza kumuelezea, akamwambia mimi nina rafiki yangu ambaye alinichukua siku moja akanipeleka kanisani kwao, nikaokoka. Na sio muda mrefu ameokoka. Wiki iliyofuata huyo rafiki yake alikuwa anapenda mambo ya huduma kanisani, kwa hiyo akaenda naye, wakaenda kudeki kanisa. Walipofika kwenye kudeki kanisa, wakati wanadeki kanisa, huyo mtumishi wao ni nabii, yuko hapa hapa Dar es Salaam, nabii. Akamwona yule binti, akamuita ofisini. Yule binti akaenda ofisini, amefika ofisini, akashangaa nabii amefunga mlango, nabii ametoa godoro. Akampa mimba yule binti. Yaani siku hiyo alilala naye ndio siku hiyo binti alipata mimba. Na miezi miwili baadaye, sasa ndio hiyo akiwa anakaribia mtihani, yule binti akagundua kwamba tayari ni mjamzito. Akamtumia nabii message. Nabii kwanza hapo apokee simu zake, binti bado kanisani anaendelea kwenda. Akamtumia nabii message, Bwana, nina mimba yako. Nabii akamwambia, kwa hiyo tufanyeje? Akasema nimekupa taarifa ujue. Nabii akamwambia, vipi kuhusu huduma yangu? Ni kweli una mimba yangu, vipi kuhusu huduma yangu? Nikikubali na nikasema kwamba nimekupa mimba, maana yake huduma imefanyeje?
Imepotea. Hakuna namna hao watu wanaweza wakajizuia, watu wa Mungu. Mbwa mwitu hawezi kula majani siku zote. Kondoo atakula majani siku zote. Kuna siku mbwa mwitu ataona kondoo amepita amenona. Piu. Kwa tafsiri nyingine najaribu kusema nini? Yaani nabii huyu yuko kimkakati kabisa mpaka anaweka godoro ofisini, sio la watu wagonjwa wakija wawekwe. Maana yake ni mtu ambaye yuko kwenye hiyo mission. Hizi tabia huwezi ukazificha, watu wa Mungu. Huwezi ukazificha. Yuda na kutembea kote na Yesu alishindwa kuficha hiyo tabia. Huwezi ukazificha. Ni swala la muda tu, lakini kuna vipindi vinakuja vitafunua hiyo tabia yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana moja ya ombi unatakiwa muombe Mungu kwa bidii ni kumuomba Mungu akutengeneze. Bwana, Biblia inasema mwenendo wa mtu unatoka kwa Bwana. Mwambie Bwana akupe mwenendo unaotoka kwake. Mwambie Mungu akupe tabia zake. Moja ya kitu ambacho mimi niliwahi kufunga nikamwomba kabisa Roho Mtakatifu siku 9. Niliwahi kumwomba Roho Mtakatifu anipe kiasi. Nilikaa wakati fulani nikagundua sina kiasi kwenye kuongea, sina kiasi kwenye kula, sina kiasi kwenye matumizi ya fedha, sina kiasi kwenye mambo mengi. Nikamwambia Roho wa Bwana, naanza leo mpaka nimepata hiyo kiasi, nimeweza kujizuia. Kiasi tu, kuna watu hapa hamna hata kiasi. Ukishika fedha wiki ni nyingi. Fedha ambayo Mungu alileta itumike mwezi mzima, wiki ni nyingi, imeshaisha. Huna kiasi, huna mpaka, huwezi kujizuia.